Mtu ameuliza hapa eti Ruto leo ametoa 20 billion kanisani. Alafu pia kuna pesa inapotea 1.2 billion. Mambo ya kanisa, ndugu zangu, hata Biblia inasema toa kulingana na uwezo yako. Ruto ako na uwezo wa kutoa 20 million, ametangazwa. Wewe hii 10 bob umetoa, nani amekutangaza nayo? Bwana Spika, ni aibu sana mtu ametoa sadaka kanisani, unakuja kusema hapa eti president ametoa sadaka ya 20 million. So what? Ruto is able kutoa even a billion kwa kanisa. Wewe toa shilingi 10 yako, toa 5 bob yako kwa kanisa ambayo unaenda. Mambo ya kuleta siasa kwa kanisa hatutaki kwa hii bunge. Wacha kanisa zijengwe hii Kenya. Sababu Bwana Spika, watu wengi wako na dhambi mingi sana. Wengine hapa ni wachawi, wengine ni wezi, wanafaa waombewe. Sasa ukiona mtu ametoa sadaka, anatoa sadaka kanisa ijengwe, ili wewe ambaye hapo wewe ni mwizi umekaa hapa uokoke. Bwana Spika, lazima tuheshimu president. Na mimi sisemi kwa kutetea president, mimi nasema kwa kutetea sadaka. Sadaka ni toleo la Mungu. Ruto is able even to give a billion. Wewe uko able to give 10 bob. Wewe peana hiyo 10 bob yako. Wacha mambo mingi mingi kwa kanisa. Siasa ya kanisa lazima tuachane nayo. My friend, Ruto anaweza toa even a billion na ajenge kanisa. Juzi amekuja hapa ametoa sadaka. Pumbavu walirudisha pesa. Na pesa ikirudishwa wewe ndio mjinga. Tujenge nchi yetu na makanisa, watu waokoke. Wanadhambi ni wengi sana. Mada ya pili, mwingine anasema sijui Raila akisimama 2027. Mimi hata sijui niseme nini Bwana Spika. Wewe hii aibu bado unataka Raila asimame? Hii aibu yote unataka Raila asimame? Bwana, lazima tukue very fair tu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hatuwezi kuja kusukuma hapa Raila kama punda. Kama mambo imekataa, imekataa. Hata muruke juu, muruke wapi? Kama president imekataa, imefanya nini? Imekataa. Mimi naambia Wakenya, imefika wakati raundi hii Raila Amolo Odinga na yeye asapoti mtu. Na mimi kwa maoni yangu kama Mkisii, Raila Amolo Odinga lazima usimame na Wakisii na si tafadhali. Sisi kama Wakisii, Bwana Spika, tumesimama na mzee tangu 202, 207 tukasimama na Raila, 2013 tukasimama na mzee, tumeenda hiyo tumesimama na mzee ameshindwa. Sasa ni wakati wake wa kuja asimame aseme Mkisii tosha. Na mimi nataka nionye watu wetu. Raundi hii hakuna mambo ya kupembelezana. Lazima Kisii akuwe president Kenya hii. Na kama hamtaki, kuna mambo matatu nawaonya. Ya kwanza, tunawaangalia hii Disemba hii. Si mnajua sisi ndio tunawabeba hapa nyinyi. Gari yetu tutaweka rock. Tuone mtaingia wapi. Mambo ya pili. Kuna watu hawana bahati Kenya hii. Ndugu zetu kutoka Nyanza. Raundi hii lazima msimame na Mkisii. Kama la sivyo, chakula yetu tutaweka X, hamutakula. Yes.
Kula ni miwa. Hatutaki miwa.
Bwana Spika.
Order, order, hey. Order, order.
Bwana Spika. Bwana Spika, imefika wakati saa hii nasikia watu wajinga Kenya hii wanasema sisi ni watu 300. Useless. Sisi ni watu 300 lakini watu werevu sana Kenya hii. Hakuna mtu mwerevu kwanza Nairobi hii kama Mkisii. Hata nyinyi hivi. Sisi ni werevu kuwaliko. Sasa hii madharau mnakuja nayo, mnasema sisi ni watu 300. Lazima itaisha bwana. Mimi ya mwisho nataka niambie Bwana Raila Amolo Odinga. Raundi hii raundi ni mbaya kwa Ruto. Kila Mkenya analia sababu ya Ruto. Wewe unakuamilia tu Ruto na Wakenya hawataki. Kuja hapa tusapoti Dr. Matiang'i akuwe president. Nimalizie nikiambia ndugu zangu kwa Wakisii. Abagusii baito ase mwabeta. Ndaite tobatebiga. Abagere batwangire. Lakini raundi yengo baro kitoreke kiranya. Ujinga saa hii hatutaki. Kwa sababu gani? Sisi tunadharauliwa hapa, sisi ni jamii ndogo. Na ukiona sisi ndio tunashika uchumi ya Kenya.
Mimi namalizia Bwana Spika nikisema hivi. Nawapenda sana ndugu zangu. Kuja tujaribu Matiang'i ndio kiboko ya Dr. Ruto. Asante sana.
Tutampea. Na tukaonya wenzetu wa Azimio na tukawaambia kwamba hii mzigo ambao mmejiwekea kwenye kichwa ni mzigo mzito ambao haubebeki.
Mzigo gani hiyo?
Na huu mzigo hamtafikisha mahali unastahili kufika, Mr. Speaker. Tukapigiwa kelele, tukaambiwa kwamba hatujui siasa, Mr. Speaker. Wenyewe wameona huu mzigo ulikuwa mzito na wakashindwa. Huu mzigo ukabebwa ukapelekwa AU, Mr. Speaker. Umejaribu huko kubebekwa lakini haubebeki, Mr. Speaker. Hata marais wa mataifa mengi wameshindwa kuubeba huu mzigo, Mr. Speaker. Huu mzigo umerudi hapa Kenya, Mr. Speaker. Huu mzigo uko hapa, Mr.
Mwalimu, oi, order, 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 order. Oi.
Speaker, uko na sisi hapa, Mr.
Order.
Speaker.
Order. Uko na information unaweza Soda, oi, order.
Mzigo ni nani?
Mr. Can you Mr. Speaker,
Order, oi.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, huyu ni mwalimu na ndio uhitimu uitwe mwalimu, lazima ukuwe umepitia kwa vitengo tofauti tofauti kwa college. Na Mr. Speaker, nataka kuinform members, anatumia lugha mbaya. Huwezi kuja hapa kutumia lugha ya kukejeli ati Raila Odinga ni mzigo. Please apologize, kwa sababu Raila sio mzigo. Zile vitu Raila amefanya hata babu yangu na babu yako hawajafanyia hii Kenya. Please apologize. Please apologize to members.
Thank you.
Soda, order, oi.
My good friend Nuru Okanga, nikitumia mzigo imekuwa ni msemo wa kisiasa, lakini nita apologize for your respect, Mr. Speaker. Nime withdraw, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka tuelewane hivi. Nataka tuambie wananchi wa siasa kwamba Raila Odinga amerudi hapa Kenya. Na watu ambao wanadanganya Raila Odinga ni wafuasi wake na wale watu ambao wanasimama kwa viti vya ODM, Mr. Speaker. Nimekuwa nikifuatilia Raila Odinga aliporudi kutoka Dubai. Alianzia pale Kisumu, Anyang' Nyong'o anamwambia asimame. Ameenda Busia, ameambiwa asimame. Orengo amekataa, anasema kwamba Raila lazima kuwe kwa debe. Ameenda Gladys Wanga, anamwambia Raila Odinga asimame. Nuru Okanga, a good friend of mine, kila wakati, hata jana ametuambia kwamba lazima Raila Odinga akuwe kwa debe, Raila the sixth, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka tuwakumbushe hivi. Hawa ni watu ambao wanatumia Raila Odinga wakijua kwamba wanataka wapate manufaa kutoka kwa Raila na wanajua kwamba Raila haendi mahali popote, Mr. Speaker. Leo hii tumesimama hali hapa. Tunakaribisha chama cha ODM ndani ya Kenya Kwanza. Raila Odinga ameamua kwamba atamsupport William Samoei Ruto, my party leader. William Samoei Ruto amemkaribisha Raila Odinga, amemwambia kwamba mzee wangu, karibu katika chama cha uongozi. Umeteseka miaka mingi na umeumia ukidanganywa na wananchi ambao wamekuwa kufuata na wapigi kura, Mr. Speaker. Raila Odinga anajua kwamba hana wafuasi wanampigia kura. Anaenda kupiga kura pale Lang'ata, wafuasi wake wanamfuata saa 5 na wapigi kura, Mr. Speaker. Leo hii Raila Odinga akisimama hata the six hawezi toboa. I'm promising you, Raila ndo anamuombea aende. Aidha aende asiingie hata kwa William Samoei Ruto, aende asimame hata pita. Hakuna mahali Raila Odinga anaweza enda, Mr. Speaker. Kwa hivyo Raila Odinga, I'm promising those guys ambao wana support Raila Odinga, be ready. Next week Raila Odinga anakuja kufanya kazi na William Samoei Ruto. Na sisi tutampanga, tutamweka mahali pazuri, atatulia. Wewe kama umekuwa ukifuatilia Raila Odinga, aenda ujipange kisiasa, Mr. Speaker. Sisi mambo yote tumemaliza na Raila Odinga atatulia, tutampatia pension yake polepole akikula, tutamtafutia kakazi kidogo kidogo, akaya akitulia tulia akipumzika, Mr. Speaker. Hii mambo ingine yote muachane nao, Mr. Speaker.
Unataka kupea Raila kazi?
Naitwa Juma Japonele.
Ah,
Nimeleta habari kutoka Kisumu.
Kisumu.
Nitazungumzia mada mbili peke yake. Nitazungumzia mada ya hiyo ya Raila Odinga na nizungumzie mada ya William Samoei Ruto. Nikianza na mada ya Raila Odinga. Kuna memba kutoka Mugirango, rafiki yangu. Baba hajafikia mahali pa kuitwa punda. Tafadhali, tafadhali.
Hata kama madharau iko kiasi gani, hatujafikia mahali pa kuita baba punda. Na nataka niseme hivi, baba hana deni la mtu yoyote Kenya hii, hata mmoja. Wakati wowote baba amepata uongozi, hata kama ameanguka akapata ministry, hata kama amebageni na William Samoei Ruto, amegawa vilivyo. Waluya wamepata moja, moja imeenda Mombasa, moja imeenda kwa Jaluo. Hivyo hakuna mtu mwenye ameachwa nje. So kama kuna mtu yoyote mna deni lao na mnashinda muombe, watu waende mlimani, kuna minister 11. Narudi kwa mada ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto kabla tumchague kuwa rais ya Kenya hii, alikuwa anatoa sadaka kanisani kushinda hata milioni 20 hii ametoa, na alitoa mingi zaidi. Na kama mlimkubali ili atoe hiyo sadaka hiyo wakati na mkampa uongozi, tafadhali mtu asikuwe na lawama kwa William Samoei Ruto saa hii. Akipenda hata kupatiana milioni 200 wacha apeane. Maana yake mlimwamini na mkakubali rais. Mimi kutoka Kondele kule Kisumu nimeambiwa nilete habari hizi. Sisi Wajaluo hatutumiki tena, tumechoka. Na Wakisii ndugu zetu na Waluya na wale wote wa Kenya, iwapo mna shida na sisi na Raila Odinga, tafadhali mkuje kwa upole, kaeni kwa mkutano, mjiulize, muje muombe kura kwetu, sio kutuambia ya kwamba tufanye hii ama Raila asimame ama Raila asapoti mtu. Kwani watu ni lazima wasapotiwe? Mwanaume mzima unatafuta msichana, si ati unaambiwa ati msichana ndio umewekewa kwa nyumba. Ukiwekewa msichana kwa bedroom na wewe hujui kutafuta, si utaanza kupiga story? Raila akipenda kusimama, sisi tutamsupport. Akipenda William Samoei Ruto, tuko na yeye hapo kwa hapo. Sisi hatuna makosa na William Samoei Ruto, bora asiue watoto wetu, hiyo peke yake. Asanteni sana.
Kuna swali kwako member,
Nitagusia tu hiyo mada ya Raila
Pesa rumo.
na pengine ya William Ruto kwa kanisa.
Pesa imeisha. Nataka kuanza kupiga kelele hapa.
Na mimi siwezi advise Raila kwa sababu ile kitu yenye mimi naona leo Raila aliiona last year, lakini naweza toa maoni yangu, lakini hiyo maoni ni Raila najua. Sasa pengine mwenye ajui ni hao wenye wananitazama. Na hii swali kama ni nani atasimama, Raila Odinga na kusupport William Ruto ama support William Ruto, sababu nimeona Raila anazunguka bwana Spika akichukua maoni ya Wakenya ndio afanye uamuzi, na kuna ile kitu yenye Mount Kenya wanataka Raila afanye, na kuna ile kitu sisi tunataka Raila afanye, na kuna ile kitu yenye Ruto anataka Raila afanye. Yaani kwa hii mazungumzo yote Raila ndiye ako katikati. Raila is the determinant of the next election. Sasa mimi sijui venye kutaenda, lakini kitu moja niko sure nayo ni kwamba Raila asijaribu kufanya kenye Mount Kenya wanataka afanye, hapo atakuwa amezama, because Mount Kenya hawataki Raila na wanajifanya ni Ruto hawataki saizi. Ile siku yenye Raila alishikana na Uhuru Kenyatta, Mount Kenya walichukia Uhuru Kenyatta. Ile wakati Raila amekuja akakuwa rafiki ya Ruto, Mount Kenya wakakuja wakachukia Ruto. Kwa hivyo adui hapa sio Ruto, Mount Kenya wasijifanya na wasitudanganye. Adui ni Raila Odinga. Sasa ile siku yenye Raila Odinga atasema mimi nasimama, Wakikuyu pole, Mount Kenya watafurahi sana because Raila akiingia kwa debe, Mount Kenya watarudi kwa Ruto, wasupport Ruto ili waangushe Raila Odinga. Kwa hivyo adui sio Ruto hapa, adui ni Raila Odinga. Kwa hivyo sisi watu wa Western na Nyanza pia sisi tuko na feelings, pia sisi tukichunwa tunasikia uchungu, na sababu siasa pia ni feelings. Sasa kenye tunaambia Raila ni kwamba yeye asupport William Ruto, ndio pia sisi tupunish Mount Kenya, kwa sababu akisupport William Ruto, Mount Kenya hawataingia kwa hii serikali ya William Ruto na hawata support William Ruto, kwa sababu Mount Kenya na Raila Odinga ni kama mafuta na maji.
Kwa hivyo baba ni ashikane na Ruto, venye wataongea ni sawa, na hiyo inamaanisha wakiongea next week uamuzi kuwe kwamba William Ruto abaki rais hapa kwanza, alafu deputy akuwe mtu kama Gladys Wanga, Kindiki atolewe, kwa sababu mimi sioni faida yenye Kindiki analeta kwa hii serikali. Sioni venye Kindiki anashikilia hii serikali, kwa sababu huwezi kuwa wewe ni deputy president lakini president hawezi kuja kwenyu. Kwenyu watu wanamfukuza. President hawezi leta speech kwa boma yenyu, anafukuzwa. Kwa hivyo Gladys Wanga kutoka ODM aingie deputy saizi mapema mapema, ndio serikali iendelee. Na kama ni 2027 basi Raila na Ruto wakishikana, Raila support Ruto ama Ruto support Raila, so that Raila akuwe rais 2027, alafu 2032 Raila arudishe mkono, Ruto aingie. Ikuwe ni kama USA. Trump alitoka akatulia miaka 4 alafu akarudi. Kwa hivyo Ruto pia anaweza toka aachie Raila alafu 2032 arudi. Hivyo tutakuwa tume.